Hello ndugu zangu wa Chelsea popote pale mlipo, napenda kuwasalimu. Kwanza kabisa niwapongeze kwa namna ambavyo mmefanya sherehe yetu ya kusherehekea ubingwa. Kwa kweli ilikuwa imefana sana sana sana, na tunajivunia kuwa mabingwa wa dunia na ulimwengu unajua kwamba sisi ni mabingwa wa dunia, lakini vile Tanzania imejua vizuri zaidi kwamba sisi ni mabingwa wa dunia kwa sababu tumekinukisha, tumeenda Clouds, tumeenda Crown Media, tumeenda sehemu mbalimbali ambazo kwa kweli wasikilizaji wanaofuatilia kwa hizo media wamejua tayari kwamba sisi ni mabingwa wa dunia. Sasa kuna jambo moja napenda kuwashukuru kwanza wale wote ambao mlishiriki hili jambo kwamba ilienda vizuri na tulifikia hatua kwamba sasa tuanzishe rasmi tawi la Chelsea nchini Tanzania. Sasa wakati tunaendelea na haya mashindano, mimi nilipata kama inspiration, nilipata kama kitu instinct, kama dalili kwamba tutachukua ubingwa wa dunia mwaka huu 2025. Ndipo nikawaandalia kitabu hiki cha The Blue Empire, Chelsea FC, The Untold Journey of Struggle, Glory and the World Football Dominance. Kitabu kikiwa kimekamilika isipokuwa sehemu moja, tena ni ukurasa mmoja tu wa kitabu hiki, wa kitabu hiki chote. Hiyo sura ndio hiyo ya ubingwa wa dunia. Mimi niliandika kwamba tutabeba ubingwa wa dunia lakini kwa ushindi wa goli moja. Kwa hiyo ni hiyo sehemu pekee ambayo ndiyo baadaye nilikuja kuedit. Na hiyo inapatikana katika sura hii ya 17 ambayo inazungumzia safari yetu ya ubingwa. Inasema kwamba the unexpected glory from underdogs to champions of the world. Kwa hiyo kama ambavyo tuliona karibia majarida yote maarufu duniani yalituandika Chelsea as underdogs na tunaenda kufungwa goli nyingi, lakini vile vile hata wachambuzi achana nao akina Jamie Carragher, lakini hata wachambuzi wengine ambao pengine ungeliweza kuwaheshimu sana, nao walituona Chelsea tunaenda kupoteza ile game, lakini wale ambao tuna damu ya blue tuliamini kwamba hii game tunaenda kushinda. Kwa hiyo mimi niliandika tayari kwamba tumeshabeba ubingwa kabla wiki moja kabla hata Chelsea hatujafika ile hatua ya mwisho kabisa. Kwa hiyo ni kitabu ambacho ni kizuri sana, ni zawadi kwenu wana Chelsea wote, na ni wakati wa kuendelea kujipongeza. Sasa hii kitabu cha The Blue Empire, Chelsea FC, The Untold Journey of Struggle, Glory and the World Football Dominance kinazungumzia safari nzima ya Chelsea kutoka ile tarehe 10 Machi mwaka 1905 ambapo timu yetu iliasisiwa rasmi mpaka mwaka 2025, miaka 120 baadaye tunakuja kuwa mabingwa wa dunia. Ni kitabu ambacho kimesheheni machozi mbalimbali ya mashabiki wa Chelsea, machozi ya furaha zaidi mwaka 2012 ambapo mashabiki wengi wa Chelsea tulitokwa na machozi, machozi ya huzuni mara kadhaa tulipotolewa kufika fainali ama kuchukua UEFA Champions, lakini machozi yaliyosababishwa na timu kama Barcelona kwenye michezo yetu ambayo nimeandika kuwa ni michezo ambayo hatuwezi kuisahau. Chelsea inatuumiza sana sana na tutaendelea kulipa kisasi sana sana sana. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kila unachofikiria kuhusu Chelsea kimo humu ndani. Machozi yamo, furaha zipo, huzuni zipo, hata kukata tamaa. Baada ya kuondoka Abramovich, timu ile tu Chelsea, baadhi ya watu tulielekea kukata tamaa. Lampard anajaribu kuchukua timu, hakuna kinachoeleweka. Anakuja Graham Potter, hakuna kinachoeleweka. Kwa hiyo ni kitabu ambacho kimesheheni kila kitu ambacho mwana Chelsea anapaswa kukifahamu. Sasa kwa nini ni muhimu sana? Ni muhimu kwa sababu kwanza ni kitabu ambacho kimeandikwa na mwana wenu, mwana wa Afrika Mashariki. Kwa ni kitabu ambacho anaposoma Mkenya, Mtanzania, Mrwanda, Mburundi, Mkongo, Msomalia, Mganda na hata Mwethiopia, kinaleta mahadhi kwamba ni kitabu ambacho kimeandikwa na mtoto wetu. Sasa hilo moja, kwamba ni kitabu ambacho ni cha kwenu, kinatokana na damu yenu ya eneo lenu. Jambo la pili ni kwamba bei ya kitabu ni rafiki sana. Nauza kwa shilingi 13,000 tu. Na nauza shilingi 13,000 kwa nini? Katika kila shilingi 13,000 ambayo utailipia kitabu hiki, shilingi 3,000 itaenda kwenye tawi la Chelsea Tanzania, tawi ambayo tayari limeanza kuasisiwa.
Kwa hiyo mimi nimebarikiwa kuwa ni miongoni mwa memba wa awali kabisa wa hilo tawi la Chelsea Tanzania. Kwa hiyo kumbuka kwamba kila utakaponunua kitabu hiki kwa shilingi 13,000, mimi nitafaidika kwa shilingi 10,000 tu, kumrazi, kwa shilingi 10,000 tu, na shilingi 3,000 nitahakikisha inaenda kwenye tawi letu la Chelsea Tanzania. Kwa hiyo ninawasihi sana Watanzania wenzangu na wana Afrika Mashariki popote mlipo, watu ambao mko Kampala, Nairobi, mko Bujumbura, mko Kigali, mko Kinshasa, hiki kitabu ni cha kwenu, kinapatikana kwa njia rahisi ambayo admin wetu wa Chelsea au rais kwa sasa, Mr. Darajani, yeye ndiye atakuwa sasa anashughulika na kupokea oda. Kwa tukishapata oda kadhaa then tunakichapisha, then tunakisafirisha. Kwa hiyo sehemu yote kinafika, sehemu yote kinafika kwa Afrika Mashariki zaidi. Kwa wale ambao wako nje ya Afrika Mashariki unaweza pia ukakipata Amazon, kwa ukiandika The Blue Empire kwenye amazon.com kitabu hiki pia kinapatikana. So ni kitabu kizuri sana. Ni kitabu kizuri na kimepata baraka kwenye forward. Imeandikwa na Barnabas Gwakisa Mwamusaka. Huyu sasa ndio Mr. Darajani ambaye anamiliki Instagram page ya Darajani 1905. Kwa hiyo maana yake ni kitabu ambacho naye pia kina baraka yake, lakini nawashukuru mashabiki wote wa Chelsea kwa kweli kwa ushirikiano wetu ambao tumeuonesha. Tuendelee kukisupport hichi kitabu, tuendelee kusapotiana katika hizi kazi ambazo zinadumisha historia ya Chelsea. Kwa hiyo mimi nimerahisisha mambo yote yaliyotokea ndani ya miaka 120 katika kitabu hiki cha peji 140 tu. Kwa hiyo nasisitiza sana tukipate kwa shilingi 13,000 tu. Shukrani sana ndugu zangu wana Chelsea, karibuni sana mjipatie kitabu hiki cha The Blue Empire.